Nilionayo kijiji changu cha Lunguya ni shule. Nina watoto wengi katika kijiji hiki na nina uhakika kuna chakula kingi, watoto wana afya nzuri. Shida kabisa ngumu watoto wa humu elimu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kabisa unisaidie uniwakilishe kwa Mama Samia Suluhu atusaidie kijiji cha Lunguya kipate shule. Nina uhakika watoto wa Lunguya wana afya nzuri, ila shida kabisa inayowatesa ni ile kuwatoa bado watoto wadogo kuwapeleka vijiji vingine, wanaenda kukaa vile kama watoto yatima, hatimaye katika masomo wanafeli. Nina uhakika tukipata shule humu na tulivyo na chakula cha kutosha, tunaweza tukapata watu wa kutusaidia, sababu hawana afya, migogoro. Shida yangu kabisa kijiji cha Lunguya, shule, barabara. Naomba mnifikishie taarifa kwa mama anisaidie niweze kupata shule katika kijiji changu cha Lunguya.
Kusikiliza changamoto za kijiji hiki. Mojawapo ya changamoto ilikuwa ni shule, na tukakubaliana kwamba maamuzi kipindi kile tusingeweza kuyatoa, tuje wakati wa mvua zinanyesha au masika, tujionee wenyewe. Nikamwambia kama ni punda tutapanda, lakini punda sijamuona mpaka leo, nimetembea na miguu yangu. Kama ni pawatila tutapanda, hatujaona pawatila leo pia, lakini leo tumekufika hapa na sio kazi ndogo. Tumejifunza kila siku, tunajua huku tunaishi Watanzania wenzetu, wanaishi ndugu zetu, lazima tukae nao sawa. Kwa hiyo tumekuja kuona hali ilivyo. Mna kaya 718, tukija mwaka kesho kaya zitakuwa zimeongezeka, si ndivyo? Sasa watoto hawa wanaozaliwa hapa wanasoma wapi? Miaka 12 kijiji hakina shule, miaka 12 kijiji hakina nini? Zahanati. Lakini miaka 12 Mheshimiwa Rais amewaletea nini? Umeme. Miaka 12 Mheshimiwa Rais pia atawaletea nini? Shule. Kwa hiyo msio na hofu. Umesema Mheshimiwa Rais atusaidie, akusaidie kuleta shule. Mimi ndio mwakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya hii. Nikuahidi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya watumishi wenzangu, jengo hili tunakwenda kulikamilisha, lakini tutasaidiana. Tunakwenda kukamilisha kwa maana kununua mabati na kadhalika. Tumeelewana vizuri? Ili angalau wale watoto ambao wameandikishwa mia na ngapi ulisema?
185.
185 waanze hapa. Hatujachelewa bado. Bado nafasi ipo. Cha kusikitisha kwamba tumegeuza kuwa nini? Kuwa nyumba. Yaani leo ninavyoondoka hapa nisione ng'ombe anayelala huko. Na nikisemaga jambo langu nafuatilia. Leo nitamtuma mtu hapa.
Sawa.
Ataangalia wakilala tu hapa, mtendaji unanijua.
Sawa, nimekujua.
Kwa sababu tumeletwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, tutahakikisha kilio chenu, mahitaji yenu ya msingi ya kupata shule yanapatikana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa kipindi tutaanza na madarasa mawili. Kwa sisi tutamalizia jengo hili na nimwelekeze mkurugenzi, umwambie Bi Shamimu, mkurugenzi mtendaji, nataka akae na nyie muone namna ya kumalizia jengo hili, wale watoto waanze kuingia darasani. Wao watatafuta wapi mwalimu, tutajua wenyewe. Mwalimu atakaa wapi, mwenyekiti ni kazi yake kujua. Tukimleta mwalimu hata mmoja hapa, atakaa wapi? Au atakuwa anaogelea kila siku kwenda maji moto? Haiwezekani, si ndivyo? Kwa na nyie mtendaji lazima mfanye kazi ya ziada, kwamba hata leo mkikamilisha, tukisema tunakuleteni mwalimu anaanza kazi hapa, anaishi wapi? Huu ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba watoto wanapata shule.